Nazoba napendeza kwa ajili yako, nikubali niwe wako, waniite shemu na mimi ndugu zako, tuone tuwe na watoto, ndipo na mimi niwepo. Kirudi kazini watushangilie watoto, ukweli nakupenda, basi niamini. Oh, we kila unapokwenda uwe na mimi. Oh, chonde chonde usije niacha wenyewe, maana maisha yangu mimi yapo kwako wewe. Moyo, moyo, moyo wangu mimi una wewe. Oh, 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 oh.
Unaenda wapi?
Alikuwa anatoka nje hapo mara.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa natoka nje.
Haya, kaa hapo, endelea na kazi.
Shauri yako. Angalia kuna sofa hizo. Na bila kusahau Spring and Fiber ndizo sofa zetu, kitu tunachomiliki. Kwa ndani kuna picha nzuri hizi hapa zinawaka hizi. Hizi hapa ni shilingi kubwa hii 250,000 inawaka ndani. Inawaka, unaweza ukaifanya kama taa, unalala unaiwasha tu ama mulimuli yote huko tunawaka, ni 250,000 tu. Sawa. Wewe hakuna pambo ndani tu, ni panya tu anazunguka. Ukisikia hivyo wewe. Unaita mwanamke ndani kidogo tu kakaa, nini? Wewe unajua kama ni panya ustuki, anastuka. Toa sofa, weka furniture. Karibu PM Furniture. Asante. Nilitaka ni wachumu nikaona aibu.
Hello baby, unafika saa ngapi? Huku kuna baridi.
Wewe mshenzi mwenzako amelala sasa hivi sawa? Alafu naomba tuheshimiane, huu ni mume wa mtu.
We naye kupokea pokea simu zisizokuhusu. Ndio maana mnakufa mapema nyie na pressure. Kwa mme gani hasa? Kwa mme gani uliokuwa naye unanitishia? Na wewe wakitoa wanawake wenye wame zao hapa mjini utatoka wewe? Hebu kwenda huko bana.
No, no. Nani? Nani?
Sijui nani, kuna mtu amepiga hapa alafu nimepokea mtandao unasumbua.
Uche tafurahi huyu. Anataka niende kwa wajenzi wakati saizi. Saizi. Tulale bwana, ana issue. Lala cheupe wangu, lala. Loveness, mbona ulale? Unataka kunifanya nini? Nakwambia ulali ulale.
Lala Loveness. Allah. Hiyo pasi ya nini? Unaongeza na moto. Hiyo pasi ya nini Loveness size una pasi ya nini? Wapigie wazazi waje watusuluhishe. So bure wewe. Njoo ulale huku mimi nilale huku. Mbona ama na pasi sasa serikali?
Ila we naye umezidi. Michezo 9 kweli. Kwa kazi gani uliokuwa nayo? Unawezaje kuilipa hiyo michezo yote hii?
Mambo.
Afadhali. Poa, vipi?
Sasa naweza nikapata namba yako?
Hamna shida. Ila samani, unaweza ukawa na 18,000 hapo kwenye simu, benki au ipo kwenye kibubu nyumbani.
Mimi situmiagi vibubu mimi.
Unafanya kazi gani?
Ndo nimeajiriwa leo, nafanya kazi Uwazi Natural Herbal. Unasikia, unaona hii hapa? Hii inaitwa kiboko ya kibamia, inarefusha. Na hii inaitwa furaha ya ndoa. Inanenepesha. Mabosi zangu hawa. Ama. Naomba nikupe darasa kidogo.
Kwa nini wanawake wa sasa hivi wanapenda sana hela? Unafikiri mababu zetu zamani walikuwa wanaishije wakati hawana hela? Okay, nisikuchoshe. Lengo langu nilikuwa nataka tutafute hoteli nzuri ya bure tupumzike.
Kaka, ungeenda ulipokuwa unaenda.
Eh?
Ungeenda ulipokuwa unaenda.
Nipe namba uliyokubali kuni.
Nenda.
Dada mambo.
Wewe.
Mary Michael, unajua nyimbo ya Pateni ingeimbwa kwa Kiingereza ingesaundi vipi? Hivi. Iblis is up ahead to me. Do you policy? I'm not knife by waist. Pale kwenye ila afande. Do afande kwa Kiingereza anasema afande.
Wewe ndio unaniambia hapa.
Iblis is up to me. Do you policy? I'm not knife to waist. So kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa.
Kwa Kiingereza?
I'm not selling but sound to use you. Tukutane kwenye show ya Saidi Saidi hapo tarehe 6 kwenye ukumbi wa PSSF. Saidi Saidi, hatuonani, tunakutana kwenye show ya Saidi Saidi tarehe 6, tukamuunge mkono kijana, utudanganye tena, tutakuwepo, tutapanda kujizalilisha kidogo na sisi na Steve na Ndaro. Do you policy is waiting. Kidege, hivi dakika zako jana ulijiunga saa ngapi?
Naam. Ish, afu nilijiunga muda kama huu zinakaribia kuisha.
Mpumbavu, hivi wewe unataka kuwafaidisha kampuni? Hebu nipigie simu mtu wako moyo.
Ah, ngoja nikupigie. Yaani zingeisha afu sijaongea sijui ingekuwaje ka Steve. Yaani bora tu umekuja kunikumbusha. Yaani inaita hiyo.
Habari.
Oa ka Steve, naam.
Safi. Hivi Kidege, ushawahi kupumzika na mwanamke kwenye godoro jipya?
Sijawahi hapana. Alafu unajua leo kuna mtu amekuja kukuulizia hapa.
Mjinga, walikuwa wa kike wa kiume?
Father fulani hivi.
Hebu nitafutie mademu Kidege. Sasa hebu tuone hiyo remote hiyo.
Ipi?
Ah, naifahamu ni original hiyo.
Ah, hiyo original TV. Alafu leo umeenda saluni kunyoa. Hivi yule jamaa ananyolea shilingi ngapi?
1000 tu pamoja na black.
Ah, basi ana bei. Kama kunyoa na black 1000.
Hivi unapafahamu Kiparang'anda kule Mkuranga?
Huko sipafahamu, huko sipakumbuki.
Kule si ndo alipo Ahmad Kijicho kule Mkinga.
Ah, kweli yupo madikijisho kule. Da, kweli bana.
Mwambie Dazeta kupeleke.
Taongea naye, nachelewa hiyo.
Kidege,
Naam Steve.
umeanza kujitegemea ukiwa na miaka mingapi?
Ilikuwa miaka 19 ile. Wewe je?
Ah, sitaki kukumbuka bwana, mambo ya kizamani hayo. Kikubwa family life, pesa life. Sasa Kiba na Mondi unamkubali nani? Vipi?
Limekata, limeisha.
Safi. Loveness, chagua mwanaume ambaye unampenda uondoke naye kati ya sisi watatu.
Huyu hapa.
Yaani umesikia? Hatujakwambia uonee huruma mtu. Yaani chagua mtu ambaye utakuwa naye kimapenzi. Yaani atakuwa mpenzi wako kuanzia hapo.
Kuanzia hapa. Kuanzia hapa, yani hapa paka hapa. Sisi watatu.
Nimchagua huyu hapa.
Sasa alafu hapo unataka kulia.
God have mercy.
Hebu nisikilize kwa makini.
Yaani chagua kati yetu sawa. Hatujakwambia yani usirenge mtu mmoja. Kwa unajua wote hapa tuko sawa. Umesikia? Usionee huruma mtu. Yaani chagua mtu. Chagua ya mwisho. Chagua ya mwisho mtu ambaye utaondoka naye na utaolewa naye.
Mimi nampenda huyu hapa.
Basi mwache. Wewe umetuacha sisi mama kuchagua hili tairi.
Na mbaya nyeu baba. Cheka ilivyokuwa tufya.
Mpe dawa zake za pressure.
Sasa na dawa za UTI huyu. Wewe jifanye tu umelizika naye.
Kitakuwa
Utakuja kwa si mtakuja kupata mtoto ila atakuja kuzaa tembo huyu.
Baba Tende na Mama Tende.
Haina shida. Sisi tunaenda Iseni.
Haya.
Mungu subiri kwanza niwaambie kabisa. Sisi tunaenda Iseni.
Geukia kamera. Watu wetu wa Mwanza tunakuja Iseni hapo kwa Asile Mihogo.
Tunakuja. Tunakuja Iseni.
Jumapili tukutane, tuje tusalimiane, tupige picha kwa pamoja na pia kutakuwa na surprise kibao. Sawa, watu wanene kama hawa karibuni. Muje mule samaki.
Samaki.
Ushawahi kuona samaki mtu kwa macho? Nani? Afanani hata na samaki mtu. Angalia.
Yaani kifaru na swala, mtakuja kuuana bure.
Dudu hilo dudu.
Sasa kwa hiyo kuna masuala mazima ya kula pale, kunywa.
Inaangukiaje sasa?
Kwa kweli sasa hivi hatutawaangusha. Kwa hiyo tarehe Jumapili.
Iseni tunawawekea namba za simu hapo kama mwatupeni.